Mwenyekiti, kauli mbiu ya mipango yetu ya muda mfupi na wakati, kauli mbiu inaongoza ni kwamba tunataka tujenge uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya wananchi. Sasa mimi naomba nijikite zaidi kwenye upande wa viwanda kwa sababu nasema viwanda ndio ile rebuilding. Tuna transformation inatokana kwa nchi kama yetu ambayo imekuwa ni ya kilimo, kila mtu anajihusisha kilimo lakini hakina tija. Basi kwetu sisi rebuilding tulifikiri kwamba ni viwanda. Lakini nataka niseme hivi, katika kujenga uchumi shindani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sera za aina mbili. Sera ya kwanza ni structural policies ambazo zinashughulika na masuala ya kuongeza tija ya uzalishaji, kuweka mifumo ambayo itatumika na wale wazalishaji kufikisha mazao yao sokoni kwa gharama ambazo zinastahili na waweze kupata faida. Hiyo ni mojawapo ya fani ya sera ambazo zinahitajika. Kwa upande wa pili, sera nyingine ambayo huwezi kukwepa uchumi shindani ni sera ya exchange rate management. Na mimi niseme nimebobea kwenye mambo haya ya exchange rate management na mambo ya fedha, kwa hiyo hakuna mtu anaweza kunipinga. Kusema kweli, tulichokuwa tunachofanya sasa hivi ni kwamba tumechanganya sana na hatuoni mwelekeo, hatuwezi kuona mwelekeo ambayo tunakwenda katika kurebuild uchumi wetu uwe resilient, na hiyo ni ara yetu ya pili, na tuelewe kwamba hautayumba yumba. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba kila soko hii sasa kwenye soko huria, natumaini ni soko huria, lakini kidogo ambalo lina allow regulation kidogo, lakini kama kila soko huria inapotupa kiashiria fulani kuhusiana na ni wapi wawekezaji wakimbizane nako ili waweze kupata faida, kwa sababu uwekezaji unafuata faida, na maana ya kufuata soko huria ni kwamba unataka viashiria vile vikwambie mahali ambapo kuna faida ni hapa, na wawe ni watu wawekezaji wa ndani au wa nje, wataona pale kuna faida, wanakimbizana. Lakini sasa inatokea sasa hivi every time unapotokea tatizo, mfumuko wa bei unataka kupanda tu kidogo, kunakuwa na administrative interventions za ajabu ambazo zinaanza sasa kuvuruga vile viashiria, vile vigezo ambavyo vinatokana na profitability na return ya investment kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaziba kwa kuingiza administrative interventions. Administrative interventions zinaweza ikawa kwa aina mbili. Bei elekezi kwa mfano, bei elekezi ni administrative intervention tu, mnaingilia soko tu, yani ni kwamba hatutafika mbali, na kwamba tutakuja kuishia tu kusema tunakimbizana na hizi kuongeza tija, akina Bashe wanafanya kwenye Wizara ya Kilimo, wanatengeneza mifumo ya umwagiliaji, lakini at the end of it ni uchumi namna gani uta evolve, hautaweza kuwa shindani. Issue ni hivi, ukiangalia hii unasema productivity ya viwanda vyetu, tuseme vya sukari, sisemi kwamba iko nzuri, lakini vya sukari kwamba haviwezi kushindana na sukari inayotoka nje. Kitu kinachosababisha ni nini? Je, ni productivity per se au ni kwamba ile exchange rate, ile bei unayopata ya dola, ukileta dola ndani hapa kwetu haina thamani? Ni rahisi sana, kwa sababu bei unayopata wewe unayopeleka nje ukaleta zile dola, ni ile bei uliyopata unazidisha kwa exchange rate. Sasa kama ile exchange rate imekaa imekandamizwa kama nilivyosema, na inakandamizwa, zinakandamizwa, hutapata ishara zile, viashiria vile ambavyo vinafanya wawekezaji wa move, waongeze viwanda vya sukari kwa mfano na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba kama uchumi utakuwa umekaa umetulia tu, yani ni kama vile tumevurugika, tumekaa tu hivi, yani hatujui tunakwenda, yani hakuna kitu kinachotupeleka mbele kwanza tuende kule, hakuna. Na kitu kinachotupeleka ni kukubaliana na viashiria vya soko. Kama hatukubaliana basi hataenda, hakuna mambo ya ushindani hata kidogo hapo. Tutakuwa tunachanganya tu kwamba tu import sukari tufanye, kumbe sio. Ukweli ni kwamba katika upande wa structural policy, kwa upande wa viwanda kwa mfano, wanasema kwamba kuna huduma duni za kiuchumi, umeme unakatika katika, maji yanakatika, na ukizipata hizi huduma za kiuchumi zinazohitajika kwenye viwanda, gharama zake zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ushindani unakuwa umekandamizwa. Kwa hiyo sababu structural policy ya kudebottleneck haya masuala haya ya umeme na kadhalika ni important. Lakini inapokuja, of course, kuna issue ya riba za mikopo, riba za mikopo ziko juu na kadhalika, hiyo ni kingine. Na kingine ni kwamba ushindani Kutoka bidhaa za nje, ushindani. Sasa hivi ni rahisi kuimport maziwa kutoka nje hapo ukayauza hapa kwa faida, ukabadilisha zile shilingi unazopata ukapata dola nyingi ukapeleka nje tena ukaleta kwa kwamba sisi we are just importing country, kwa sababu ni cheap, ni very cheap kuimport. Hamna mtu hapa amevaa kitenge cha hapa nyumbani hata mmoja, hata mimi sio cha ndani, kwa sababu ni cheaper. If I buy this from Turkey, from China, it's much cheaper. Wanakuja kudump hapa na sisi tuna accommodate kwa sababu hatujaangalia sera zetu za exchange rate zikoje. Ni nzuri hapo inatusaidia wanasema deni la taifa linakuwa himilivu kwa sababu umekandamiza bei. It's not true. Kwa sababu kuna equation hiyo ina pande moja ya import na kulipa madeni na kuna upande mwingine ya export ambayo ndio ina drive uwezekano wa nchi kuendelea zaidi bila kutegemeana na kutegemea haya mambo ambayo tunasema yanapatikana. Lakini tuone kwamba ili kukinga nchi yetu na dumping, kukinga nchi yetu na watu kuleta maziwa hapo Zambia na Nigeria kwetu, afadhali tuangalie upya ni namna gani tunasimamia huu uchumi. Aidha tuusimamie kwa kusema tuna administer tulivyokuwa tunafanya planning zamani, au tukubali kwamba soko ndio litupe viashiria vya mageuzi yale yanayotakiwa na reforms zile ambazo zinatakiwa na rebuilding ambayo tungetaka kufanya katika nchi yetu hii. Lakini ukweli ni kwamba hapo tumekwama kidogo na matatizo haya yataendelea kuwepo ikiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho niseme, unajua profitability, kama nisema profitability ndio ina drive uchumi. Na uchumi lazima uwe na moto fulani. Kama huna moto yani sio mseme poa poa mbaya. Maana yake imepoa, imepooza. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia producer price index ya Tanzania ambayo mtakwimu mkuu wa serikali ana publish na consumer price index, bei ya mzalishaji inapanda sambamba na the same rate kama bei ya mlaji. Kwa hiyo yule mtu anayezalisha vitu wale anakuwa eroded kabisa, yani kwamba anabaki tu kwamba abahatishe aweze kukopa kodi hapa na pale aweze kusurvive, lakini uwekezaji unakuwa hauna faida, na ndio sababu watu tunakimbizana kupata wawekezaji lakini hatuwapati. Na licha ya hivyo private sector bado haijapewa umuhimu kabisa katika heshima kabisa katika nchi, haijapewa kwa sababu watu kama akina Mo Dewji, watu kama akina Bakhresa ambao tunajua wanajua kuendesha viwanda hivi. Kwa nini serikali haijamchomoa mmoja kumwambia hebu tuendeshe ile kiwanda cha Mkula? Kwa nini? Tunajua wanaweza kuendesha ile viwanda. Mwambie endesha, wewe kuwa mwenyekiti wa bodi ile sijui ya sukari au wapi, tuendeshe kile, angishe kiwanda kile kina operate profitable. Kwa nini hatufanyi hivyo? Hatujawahi kuona mtu mfanyabiashara mzuri ametolewa kwa akaambiwa basi sasa wewe hebu uwe mwenyekiti wa bodi ya parastatal hapa ya au vile. Kwa hiyo hatujaona umuhimu wa kutumia nyenzo za kisekta binafsi au uwezo ulio au uongozi kwenye sekta binafsi kutuwezesha kuendesha mashirika yetu ya umma kwa biashara kwa faida. Kwa hiyo naomba kwamba serikali iangalie kwenye masuala haya ambayo inaweza ikatusaidia kubadilisha nchi hii hapo tuendapo. Nimeambiwa time inaenda na dakika ngapi mheshimiwa? Bado Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dakika moja bado mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Niseme hivi kwamba katika masuala haya ya kuendesha uchumi au kutafuta uchumi ambao utakuwa ushindani, kama nilivyosema, tujaribu kureview yale matatizo ambayo serikali inafanya vizuri kwa kudebottleneck, kwa infrastructure inakwenda vizuri, lakini pamoja na hiyo sasa tuweke mazingira ambayo inawezesha bei za vitu kupanda, kwa maana price stability sio kwamba eti ukae tu the same 3%. Hata nchi zilizoendelea hazikai 3%, ziko zaidi, inapanda na kushuka, lakini una stabilize ile price kwenye a certain mean, na ile mean ina move, inakuwa na overshoot kidogo kila baada ya muda kuonyesha kwamba hali ya mazingira ya uzalishaji inabadilika, na ndivyo hivyo tutaweza kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata hamasa ya kuwekeza, kwa sababu wanajua kwamba faida yao itakuwa inaongezeka. La sivyo sasa hivi hakuna faida, faida iongezeke. 3.5% producer price index imegrow for the last year, the same imegrow ile ya consumer price index. Kwa hiyo I think tuko mahali ambapo hatujaweza kutafakari vyema.
Ni wapi tuende ili tuweze kujenga uchumi ambao ni shindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles Kimei. Nilimtaja Mheshimiwa Charles Mwijage, Mheshimiwa Godwin Kunambi na Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia kamati hizi. Nitachagua kidogo kwa sababu kamati ni kubwa sana hii. Mimi nitachangia sekta ya samaki. Sekta ya samaki. Lakini kabla sijachangia sekta ya samaki, nichukue fursa hii